Oye, oye, oye.
Now, I'm Job Agwanda na nitachukua dakika kidogo sana kusummarize kile ambacho Michael League amesema hapa. I'll talk about registration, continuous registration which is going on. At the same time nitaongea kuhusu mambo ya Raila kidogo. Now, registration imeanza na watu wanakuwa registered as voters. We expected Gen Z generation wachukue kura na watoe wale ambao viongozi ambao hawataki kwa serikali. But the way I'm seeing the pace inatuonyesha ya kwamba we are not ready to do away with the current government. That is the truth. Kwa sababu gani? Tukiitwa maandamano tunajaa dakika kidogo, kila mahali Nairobi tuko. What about registration? We are not ready for it. And why are we not ready? We are not ready because we don't have a candidate. MaGen Z hawana candidate, kwa hivyo they don't care whether they are going to vote or not. Kwa sababu gani? Watu ambao wanaenda kupigiwa kura ni wale wale. Gachagua is there, Ruto is there, the same same people, lakini wamebadilisha tu njia ya kupiga siasa ya hii nchi. Kwa hivyo I advise to Gen Zs, wale ambao labda wangependa hii nchi ibadilike, I just want to give you an advice. Me being a millennial, I understand. Now what we should do is vile Michael League amesema, tuchukue kura na wale ambao wanavie positions wapewe hiyo nafasi, because we want to fight tukishaingia ndani. Kuna nafasi ambayo tulipewa na hatukutumia na I'm regretting about it. Wakati tuliambiwa ya kwamba tuende tuongee na the His Excellency Mr. the President of the Republic Mr. Ruto, tulikataa. Na saa hii kuna vigogo ambao wanakulia na sisi tuko nje tunalia, nothing is being done. Kwa hivyo ili tufaulu, let fight this thing from inside. Watu waelectiwe. Kama we ni Gen Z, elect millennials. Kama we ni millennials, elect the Gen Z, so that bargaining ikikuja already tutakuwa pale ndani. Na hii kuchange the entire system will almost take 10 years from now. Nimemaliza hapo kwa sababu watu ni wengi. Mambo ya Raila Odinga. Raila Odinga ni kiongozi wa nchi, na ili niongee venye naongea hapa saa hii, kuna wale ambao hawangeweza kuongea vile naongea. Kwa sababu gani? Ungeongea hivi saa hii ungechukuliwa upelekwe pale Nyayo na ungegongwa na ungemalizwa. But now being that amepigania hii nchi na amepigania right yako, maybe heshima lazima idumu, na labda wakati huo mama yako ama baba yako bado alikuwa anatembea na wewe kwa longi. Being that you are not the student of history, ndio maana unaweza kuja as a young student unaongea ill kuhusu Raila Amolo Odinga.
Bro,
Sijaisikia mtu yeyote
si mko na Gen Z atakuja ku
ambaye anaongea ill kuhusu Raila Amolo Odinga, hata kama Raila hajai lead hii nchi, lakini changes we can talk about. Kuna some changes amefanya tunaweza ongea kuhusu, lakini hajai lead. Mtu akiwa mgonjwa, hata kama ni mzee amegonjeka, haistahili kukua furaha yako. Lazima umuombee akuwe mzuri, aendelee kupigania nchi hii yetu. I'm summarizing by saying this. I'm summarizing by saying this. Now, tupige siasa safi. Siasa safi tumegundua ya kwamba kama unataka ku lead, talk ill about Raila, then you gain. But now hiyo sio siasa. Tell us what you want to do. Tell us your manifesto, then we will elect you depending on what you are telling us.
Yes.
But you should not talk about anybody ill for you to gain. That is not a siasa yenye tunataka.
Ageism.
Siasa ya Gen Z ambayo tunataka ni siasa ambayo unatuambia we want to do A, B, C, D. Now this A, B, C, D I'm talking about is going to change somewhere.
Yeah.
That is what will let us do what?
Yeah.
Prosper as a country yenye iko na maono yenye italeta faida kwa nchi.
Yeah.
Asanteni sana wanabunge.
That's a voice of.